Bana, niko na shabiki wa Simba Sports Club mwenyewe upenda kumuita GB64. GB, kwanza mambo vipi bwana?
Bwana, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kumekucha salama. Tunaelekea mchana, tunahesabu masaa kwenda kumzomea mtani.
Bana, tuanzie hapa kwenye performance ya jana. Sadio Kanute kakosa goli la wazi kabisa. Lakini pia watu wanapiga kelele kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Vipi kwa upande wako, uliwaonaje jana?
Kwa jana Saido, ukiangalia uhalisia ni kweli wanachongea mashabiki ni sawa sawa. Saido jana yani anaonekana kabisa kwamba ni mchoyo. Saido sasa hivi amekuwa ni mchoyo sana, hana ule uharaka wa kutoa pasi, umeelewa? Anajiangalia sana yeye kuliko kuiangalia nini, kuiangalia timu. Hili tatizo kweli hata mimi nimeliprove, nimemtetea sana, lakini kwa jana mimi mwenyewe nimeprove Saido anaichelewesha sana Simba kupata matokeo.
Sasa ukasema kwamba katika mechi ya jana Simba alistahili kupata ushindi.
Simba jana alistahili kushinda, alistahili kushinda. Kuna nafasi takribani tatu tulishindwa kuzitumia, especially ile ya Kanute ndio nafasi ya wazi. Umeelewa, nafasi ya wazi, lakini ameshindwa kufanya nini? Ameshindwa kuitumia ile nafasi. Lakini ukiangalia kiuhalisia ni bahati mbaya, ndio masuala ya mpira alivyo, kwa sababu yeye alishachagua engo na umeona lengo lake aipeleke sehemu ambayo sawa yule golikipa hatofika. Bahati mbaya mpira ukawa umekatika, umetoka nje, kwa mguu aliukunja sana. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kupata pointi moja, imetoka kwenye uelekeo tayari. Katika kufuzu tuna 75% ya kufuzu.
Bwana Jwaneng waliowatoa msimu uliopita nafikiri ilikuwa 2000 na kama sijakosea 18 19 sijakosea. 21. Naam, kwa sasa mnakwenda kukutana nao katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unaiona Simba ikipenya hatua hii na kutinga hatua nusu ya robo finali?
Simba ile ilokutana na Jwaneng Galaxy sio Simba hii. Simba ile walikuwa kina Miquissone Chama wote hawapo, kina Fabrice Ngoma hawapo. Sawa, Simba ilifanya maingizo mengi, walimuuza Miquissone wakamuuza na Chama, wakaingiza maingizo mengi, wachezaji walikuwa wageni wengi. Sawa, unapozungumzia kina Sadio Kanute bado walikuwa wageni. Unapomzungumzia Enoki Inonga alikuwa bado hajaingia kwenye mfumo wa Simba. Unapomzungumzia wachezaji wengi walikuwa takriban bado ni wageni, kina Banda, kina Duncan Nyoni, kina Israeli Mwenda, kina Mwinuke bado walikuwa hawana experience yoyote, kwa hiyo walikuwa hawana exposure. Sawa, eh? Na mwalimu aliyekuwepo vile vile naye Mr. Dalosa, sawa, kutokana na ule ugeni wa wachezaji wengi, nao vile vile alishindwa kupanga kikosi chake. Lakini ugenini tulimfunga. Umeelewa, tulimfunga 2-0. Lakini mwisho wa siku tulivyokuja hapa, Simba zarau, Simba mechi nyingi ambazo wanadharau, yani wanazoziona kwamba tumemaliza, ndio huwa mara nyingi zinatokea pwani. Hata na Odisongo tulianza na sare kule kwao. Tulivyoona tumepata sare ugenini tukajua hapa tunakuja tunampiga nyingi. Mwisho wa siku tukaja tukafanya nini? Tukaja tukatolewa na Odisongo na hata Jwaneng Galaxy tumempiga 2-0. Ndani ya dakika 5 hapa tushapata tena goli. Kwa hiyo aggregate ikawa ni goli 3-0. Kwa Simba kwa wamechukulia kwamba mechi tumefanya nini? Tumeimaliza mpaka tunaenda half time. Wachezaji wamerudi uwanjani, wamerelax, kocha ka relax. Mwisho wa siku ndio jamaa wakaja wakapata nini? Wakapata matokeo, lakini matokeo ya kimpira. Lakini kusema kwamba wana uwezo wa kuja kufanya kile walichokifanya kipindi kile sio rahisi. Sasa hivi huyu ni Benchika. Umeelewa? Yeye ni kocha wa makombe, kocha wa mataji, kocha anayecheza objective, kocha anayecheza kulingana na timu anayokutana nayo. Kwa mwisho wa siku tulienda nyumbani kwao Benchika tukapata sare pale pale. Umeelewa? Lakini akija hapa hatuna cha kupoteza, lazima tumgonge ili tuweze kwenda robo finali, ndio lengo letu.
Umeshuhudia mechi ya jana pia dhidi ya assec Mimosas. Kuna mabadiliko yote katika kikosi cha Simba, wachezaji walivyocheza, performance ya Simba kwa ujumla?
Simba kuna mabadiliko makubwa, kuna mabadiliko makubwa kuanzia mabadiliko ya kimfumo sasa kutokana na benchi la ufundi lilokuja. Wewe ule mfumo ushawahi kuona 3-3-3-1. Umeelewa eh? Ule mfumo mimi tangu nianze kuangalia mpira ndo kwanza nafanya nini? Na uona jana. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu wetu ni mwalimu wa mbinu, ni mwalimu wa nini? Mwalimu wa kutumia mifumo aina mbalimbali kutokana na game anayokwenda nayo. Alitumia mifumo ya watu watatu, watatu wa nyuma alitumia Shemalon Shondo, upande wa kulia, upande wa kushoto alimtumia nani? Enoki Inonga. Katikati hapa alimtumia nani? Alimtumia Abakari Sali. Watatu tena katikati alitumia Shomari Kapombe, Chabalala pamoja na Ngoma. Watatu wanaofuata Saido Chama pamoja na nani? Pamoja na Kanute. Alafu juu akamweka pa Omar Jobe. Kwa hiyo unaona moja kwa moja mwalimu wetu ni mwalimu wa mbinu. Mimi naamini kabisa Jwaneng Galaxy hana chake. Sisi tushakwenda tayari. Tushakwenda robo finali.
Bana, watani zenu pia wanashuka katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa kabili CR Belouizdad. Wanaiona Young Africans pia ikifuzu.
Yanga ana kibarua kigumu sana. Sawa, kufuzu kwa Yanga Ni kumtoa sawa, kwanza ashinde mechi ya leo, alafu pili aende akapate sare na nani? Akapate sare na National Al Ahly. Kama leo kushinda ili afuzu moja kwa moja amfunge Belouizdad kuanzia goli 4. Sasa wewe hicho kitu unaona kinawezekana? Belouizdad ambaye alikutana na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Wamecheza dakika 180 na za nyongeza juu, na bado kulikuwa hakuna goli, hawajaruhusu goli. Kwa hiyo beki yao yani wana pure defensive mechanism. Yani pure defensive mechanism, yani tunazungumzia ni timu ambayo ina defense vizuri, sawa, wana viungo wazuri katikati na hata forward yao wanapenda sana kutumia counter attack. Kwa hiyo Yanga leo aende kwa tahadhari, akienda kwa kufunguka kinaweza kikamkuta kilichomkuta wapi? Kilichomkuta kule Algeria. Kwa hiyo nafasi ya kufuzu Yanga ni ngumu sana, labda ashinde hapa, akishashinda sawa aende akapate sare na National Al Ahly. Kwa sababu National Al Ahly tayari yeye ameshafanya nini? Ameshaweka uelekeo wa kufuzu 99%. Kwa moja kwa moja mechi yao anaweza akafanya akarelax, lakini mimi wote I remember National Al Ahly kuna msimu tulikutana nao msimu wa 21 22. Tayari sisi tumeshafuzu na wao wameshafanya wameshafuzu. Lakini mechi ilikuwa ngumu sana. Huwa anapenda sana kutengeneza historia, especially anapokutana na timu za Kitanzania. Kwa hiyo hapendi kuharibu historia yake. Kwa hiyo Yanga kwenda kupata matokeo kwa National ni ngumu. Na pindi atakapopata sare leo biashara ya Yanga itakuwa imeishia hapo.
Unaiona, unaipa asilimia ngapi Young Africans kwenda hatua robo finali?
Yanga kwenda robo finali inaipa 40%. Belouizdad inampa 60%. National tayari ana 90% na. Lakini Belouizdad inampa 60%, Yanga anampa 40%.
Na bwana Pacome Day.
Ni Pacome Day, mimi wanapenda sana kuwasupport watani, naendaga kwenye mechi zao. Lakini kipindi kile walivyoweka jezi, nilitafuta jezi, nikavaa jezi, nikaingia ndani nikaivua. Lakini kwa hili wa Pacome siwezi nikawasupport. Kwa sababu huu mtindo wa Pacome huu ulikuja na kivibaya vibaya hapa Tanzania. Kama kipindi kile mtu akiitwa Kiio. Kiio ni mtu ambaye alikuwa ni mbunge huyu wa Temeke, aliiongopea serikali kwamba amesoma sana na degree, lakini mwisho wa siku hata wakagundua kwamba shule ya kufanya nini akwenda. Kwa hiyo na ule msemo mpaka leo unatumika, ukiitwa Kiio maana yake ni mtu ambaye hajaenda shule. Sasa na hapa Tanzania alishatokea mtu anaitwa Ambaruti. Ambaruti alikuwa anafanya michezo ya ajabu ajabu kwenye mtandao, umeona eh? Michezo ambayo si mizuri sawa katika jamii. Alafu alikuwa anapenda kutumia bleach. Kwa hiyo mimi siwezi nikaweka bleach, naweza nikaingia katika mfumo huu wa Ambaruti. Kwa hiyo wewe mtu akikwambia leo ni siku ya Pacome upake bleach, kataa mara 100, kwa sababu Ambaruti naye alipaka bleach afu akaenda akafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wa Simba siwasupport juu ya hilo.
Lakini pia wanasema ni ubunifu.
Ubunifu
Kuweka bleach nini?
unapoenda kucheza mechi ngumu unatakiwa uwe na slogan do or die. Umeelewa? Kwa mfano kama Simba leo angekuwa anaenda kucheza leo angekwambia do or die, kufa na kupona. War in da. So not say over until it's over. You can't say over until it's over. Hii ndio misemo ya kimpira. Lakini msemo wa kimpira sio kuambia mashabiki waende wakafanya vitu vya ajabu. Kwa mfano kuna watu Waislamu. Sawa, mashabiki wa Yanga wengine Waislamu, wengine Wakristo, wengine dini zao haziwaruhusu kuweka hayo mableach. Umeelewa? Sawa, na ndio maana umeona Khalid Aucho hajaweka. Wale wachezaji wenye imani za dini sana sana, Khalid Aucho hajaweka. Kwa hiyo unakuta kabisa moja kwa moja kwamba ni wachezaji ambao wana imani za dini vifuani. Au kipindi kile wanaambiwa wavae vinjunga afu wapake mafuta. Wewe mwenyewe umeona wanawake siku walikuja uchi uwanja wa Chamazi. Mwisho wa siku unaona bwana inakuwa ilete tafsira nzuri katika klabu, hata katika nini, katika jamii, especially timu zetu zinafuatiliwa sana ndani na nje ya nini, nje ya nchi.
Bwana, tumzungumzie mara mwisho, tumalize na Saido. Watu wengi wanapiga kelele. Neno kwako, neno moja kwa mashabiki wa Simba wanaopiga kelele kuhusiana na performance ya Saido kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng.
Tumvumilie Saido, tumvumilie, ni mchezaji wetu, umeelewa? Hata ukipiga kelele sasa sometime anaweza akakosea, sometime anaweza akafanya nini, akapatia. Yule ni kama mwalimu amemtoa kama free roller. Wewe ukiona mwalimu anamng'ang'ania sana mchezaji ndani ya pitch, maana yake kuna kitu, kuna maelekezo anayafuata kutoka kwa nani? Kwa mwalimu. Kuna kazi kubwa anaifanya kuliko kile unachokiona wewe anafanya nini, anakosea. Na ndio maana muda mwingi huwa anamuita, anashauriana naye. Alafu Saido ni mchezaji mkubwa. Saido ameshacheza ligi kubwa. Kwa hiyo pressure ya mechi huwa mara nyingi anakuwa hana. Na ndio maana kuna vitu anafanya anapatia, kuna vitu anafanya nini, anakosa. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Lakini kikubwa tunamwasa tu mchezaji wetu ajitahidi kuwa anaachia mipira kwa haraka.
Sawa, anapopata mpira akiangalia mtu yuko kwenye nafasi, wewe una uzoefu, achia ili watu wengine wakafunge. Kwa sababu hata ukitoa assist bado wewe utakuwa na sifa zako. Umeelewa? Chama si mara nyingi huwa anatoa assist afunge. Umeelewa? Akifunga sawa, asipofunga unapotoa assist bado still wewe unakuwa bado ni mchezaji bora. Kwa hiyo mimi namuomba tu Saido ajirekebishe juu ya vitu vidogo vidogo, especially katika kuachia nini? Kuachia mipira na upotevu wa nini? Wa mipira.
Unadhani kwa nini anafanya hivi?
Nadhani ni maelekezo kutoka kwa mwalimu kwamba yeye ni free roller, anatakiwa apunguze hapa nini aingie aitafute 18. Ndio maelekezo anayopewa. Sasa sometime anafanya anapatia, sometime anafanya nini? Anakosea.
Hapana, nikushukuru sana.
Thanks a lot.